Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amewahimiza wananchi katika halmashauri ya wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro kuhakikisha kuwa wanashiriki kikamilifu katika zoezi la sensa ya watu na makazi ambalo linatarajiwa kufanyika nchi nzima ifikapo Agosti 23 ili kuwezesha serikali kupanga mipango ya maendeleo endelevu.
Sensa ndio huduma za afya, sensa ndio barabara, sensa ndio maji, sensa ndio umeme, sensa ndio shule, sensa ndio kila kitu tunachokihitaji. Leo unaweza ukakuta hii barabara ingekuwa imeshawekwa lami, lakini ikithibitika kwamba Kamwanga, Elerai, kule Olmolog, Lelangwa na maeneo mengine ya ile njia inayoenda kukuunganisha na Rombo kwa kuanzia Sanya Juu ina watu wengi kuliko barabara hii, maana yake fedha zitaanza kwenda wapi? Mmenielewa? Wakiangalia, ukianzia pale miti mirefu ukaenda Tingatinga, ukaenda Longido, wakigundua ile njia ina watu wengi kuliko njia hii, wataanza kupeleka fedha wapi? Sasa mna mtihani hapa wa kutafutia majibu, nao ni kuhakikisha mnawajibu kwamba na ninyi mpo wengi na mnastahili huduma hiyo, tena muipate mapema kuliko watu wengine. Kweli si kweli? La kufanya ni kuhakikisha mnajitokeza kuhesabiwa kwa nidhamu, mnatulia na kushiriki sensa kwa nidhamu, ili huduma za maendeleo ziweze kutangulizwa hapa kabla ya maeneo mengine yenye watu wachache. Huduma za maendeleo zinaangalia idadi ya watu, ndio kipaumbele namba moja. Leo mbunge, Mheshimiwa mbunge, msimuone amekaa kinyonge hapa, anatamani apite kwenye kila nyumba kusisitiza muende mkafanye nini, mjitokeze kuhesabiwa, kwa sababu yeye ana mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo, fedha inayotolewa kwenye mfuko wa jimbo inaangalia idadi ya watu wa jimbo husika. Kazi ya serikali ni kutafuta njia za kutatua changamoto za wananchi na sio vinginevyo. Hatutegemei kuona serikali ikipiga porojo, hatutegemei kuona serikali ikipiga nne wakati wananchi wanapata shida. Wananchi mkililia shida fulani, serikali kazi yake ni kutafuta namna ya kuweka mipango ya kutatua changamoto husika. Na hapa serikali imethibitisha dhamira na jukumu lake la msingi la kutekeleza hilo, kwani wananchi walionyesha dhamira ya uhitaji wa huduma za afya hapa, wakatenga eneo, wakaanzisha michango ya kwao, wakaweka mazingira. Serikali ikasema naam, kwa sababu mna uhitaji, ikaleta fedha milioni 250 za kwanza, imeleta milioni 250 za pili, na ikaleta sasa milioni 90 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi. Hiyo ndiyo kazi.
Kituo hiki kama kitakamilika, sisi tutafaidika wamama. Mimi nimeshakuwa bibi, lakini watoto wetu wanavyonyanyasika na wajukuu zetu tutakapofanikiwa hapa, tunajua yani maafa yote yatapungua, kwa sababu tunapata shida sana hapa. Wakati sisi mtu ameshikwa na uchungu usiku, utoke hapa uende Boma. Haswa mimi kuna siku nimetoka hapa saa 8 za usiku kwenda Boma, kufika njiani nimebebwa na pikipiki na huyo mjamzito aliyeshikwa na uchungu, mambo yanatukimbiza. Yaani unatamani kufa hapo ulipo, lakini sasa ufanyeje? Lakini kwa vile Mungu ameshatuletea hii neema hapa, tunamshukuru Mungu.
Mimi namshukuru Mungu kwa hao waliokaa na kufremu wakaplani jinsi ya kupata hii kituo chetu cha afya cha Chekimaji. Mimi ni mzaliwa wa Chekimaji na naishi Chekimaji. Nawashukuru wote waliokaa wakaamua kujenga hii hospitali hapa kwetu. Nawashukuru kwanza. Pili, nawaombea wote. Mimi sitaenda mbali sana, ila naungana na maneno ya mama kwa kutusaidia sisi wakina mama ili tuweze kupata huduma, na kuwaombea wote watakaoweza kufikiri na kukaa na kutupatia endelevu ya haya mambo. Kwanza madaktari tuweze kujua jinsi ya kuweza kutufundisha na kutuelimisha na tuweze kupata huduma kwa ukaribu. Mimi sitaongea mengi sana, nawashukuruni sana.